Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, katika siku ya leo tutakwenda kuitazama aya moja inayopatikana katika Qur'an, hasa katika Suratul Isra au Suratu Bani Israil. Allah tabaraka wa taala anasema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah tabaraka wa taala anasema wanunazzilu minal qur'ani, na tumeteremsha ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Nini kilichoteremshwa na Allah? Allah anasema ma huwa, ndani ya hiyo Qur'an kuna vitu ambavyo hivyo vitu ni elekezi katika kufikia mambo gani? Ashifa, ma huwa shifa, katika vitu ambavyo ndani yake vinaponyo kwa mwanadamu kutokana na maradhi na shida na matatizo ya aina mbalimbali. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema wa rahma, lakini ndani yake kadhalika kuna mauidha ambayo yana uwezo wa kuwaongoza watu wakaifahamu njia iliyo sahihi, ambayo njia hiyo bila shaka itawafanya watu hawa kuwa ni watu bora duniani, lakini kadhalika na kuandaa kuwa ni watu bora wa akhera biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema wala yazidu dhalimina illa khasara, na kuna ziada kwa madhalim ambao wataachana na Qur'an, wakaacha utaratibu wa Qur'an, wakaacha mafundisho ya Qur'an, wakaacha maelekezo ya Qur'an, hakitazidi kwao isipokuwa wao watazidi kupata hasara, kwa sababu neema na faida na manafi yatawapita maadamu wao wameipuuza na kuiacha Qur'an. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah, leo tutakwenda kutazama aina moja kati ya aina nne ya maradhi ya mtu kuanguka anguka na kuzimia na sababu zake, lakini kadhalika tutaelekezana na namna ambavyo ilivyoeleza Qur'ani. Nini basi mtu anaweza kufanya ambaye ana matatizo haya ya kuanguka na kuzimia zimia mara kwa mara, ili kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala iwe sababu ya huyu mwanadamu kupata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, na haya tunakwenda alilaju bilqurani alkarimi wa tibi nabawi, na haya yote ni kwa sababu ya kutumia matibabu kwa mujibu wa Qur'ani iliyotukufu, lakini kadhalika na kwa mujibu wa maelekezo au tibi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, ambapo lau kama ndugu yangu utafahamu turki hizi, utajua njia hizi biidhnillah tabaraka wa taala, wewe utakuwa ni mtu ambaye unaweza kujidawi wewe mwenyewe, unaweza kujitibia wewe mwenyewe, unaweza kujiondoshea mashaka wewe mwenyewe, na unaweza kujiondoshea madhara wewe mwenyewe, iwapo utafata taratibu za maelekezo yaliyo fasaha ambayo tutakuelekeza biidhnillah tabaraka wa taala, na Allah atajalia kila aina ya khairat, kila aina ya neema na kila aina ya mafanikio, na Allah atakujalia shifaa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kwa kufata taratibu ambazo bila shaka tutakueleza biidhnillah, na Allah atajalia khairat na kila aina ya neema na mafanikio biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, Tukiwa hapa katika kituo chako bora kabisa cha masala ya tibi pamoja na taaluma, tunakwambia yanqasmu sar'u ila arba'ati anwa'in. Swala la mtu kuanguka na kuzimia zimia limegawanyika katika aina kuu nne, ambazo nami nitaeleza aina moja na sababu zake, lakini kadhalika na nini unaweza kufanya kwa mtu mwenye aina hii, lakini kadhalika anawezaje kupata ponyo biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala, ili biidhnillah kabla ya kuona au kabla ya kutambua namna gani nitampata Sheikh Yusuf Diwan, ili kadhalika aje nyumbani kwangu, au kadhalika niende nyumbani kwake, ili kadhalika au niende ofisini kwake Jamaatul Khair Dua Center. Kabla ya kufikiria na kuliona hilo, kwanza uweze kujifanyia wewe mwenyewe biidhnillah tabaraka wa taala, na Allah akujalie kila la kheri. Iwapo kama utashindwa au utapendelea zaidi nikufanyie mimi mwenyewe, sasa hiyo ni hatua ya pili, baada ya kuwa unajua zile njia za wewe mwenyewe namna gani unaweza kulifanya jambo lako biidhnillah tabaraka wa taala, na Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hizi aksamu nne za mtu kuwa anaanguka na kuzimia zimia. Cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa as-sar'u al-udhuwiyu. Maana yake kuna mtu inawezekana akawa anaanguka, lakini sababu ya kuanguka na kupoteza fahamu ni baadhi ya matatizo ambayo yanajitokeza katika kiungo cha huyu mwanadamu, na hii ndiyo njia moja ambayo nitaieleza siku ya leo na sababu zake na nini basi mtu akifanya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaweza kujalia kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini njia ya pili au kitu cha pili, kuna sar'ul jin. Kuna mtu anaweza kuwa anaanguka na kuzimia zimia mara kwa mara, lakini sababu ni athari na mashaka na matatizo makubwa ambayo yanaweza kusababishwa kutokana na baadhi ya mashaitani wa kijini walioingia katika mwili wake wakaleta athari katika baadhi ya viungo vyake na wakasababisha mwanadamu huyu akawa na tabia ya kuanguka na kuzimia zimia mara kwa mara. Nayo kadhalika katika darsa yetu inayokuja tutaelekezana biidhnillah ni nini kwa mtu wa namna hii anaweza kufanya ili kunusurika kutokana na mashaka haya biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuweze kusaidiana na kunusuriana biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini aina ya tatu, as-sar'u nafsiyu, ni mwanadamu anaweza kuwa na tatizo la kuanguka na kuzimia zimia, lakini kumbe ni maradhi au mashaka yanaweza kusababishwa na ile hali inayoitwa ni maradhi ya kisaikolojia, labda kwa kuwa na mawazo sana, kwa kuwa na fikra nyingi sana, msongo wa mawazo na mfano wa hayo. Kadhalika wapo watu wanaweza kuwa wanaanguka na kuzimia zimia, sababu ni kule kuwa na msongo wa mawazo. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah, katika darsa zinazokuja tutayachambua haya sababu zake na namna ya kuweza kujitibia biidhnillahi lkarim, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kitu cha nne tunasema as-sar'u lkadhibu, maana yake ni mtu kuanguka anguka, lakini kuanguka tunaita sar'ul kadhib, kuzimia kwa uongo. Nako kuna kuwaje? Taratibu zake zikoje? Sababu zake zipoje? Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa sababu mara kadhaa hii tunaita sar'ul kadhibi, maana yake kwa kuzimia kwa uongo kunatokana na umeme kudanganya ubongo wa mwanadamu, na hivyo mwanadamu akajikuta anazimia, lakini kila anapofanyiwa vipimo anaonekana ubongo wake uko salama, mfumo wa umeme katika ubongo wake uko vizuri, lakini anakuwa na tabia ya kuanguka na kuzimiazimia. Kwa mazingira kama haya ndio tunasema as-sar'ul kadhib, maana yake ni kuzimia kwa uongo. Maana yake Ubongo, yani umeme katika mwili wa mwanadamu unaudanganya ubongo wa mwanadamu, hivyo mwanadamu anajikuta katika mashaka kama haya. Nayo pia biidhnillah tutaeleza kiurefu na kadhalika sababu zake na namna gani kwa huyu mwanadamu anaweza kupata ponyo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kama jinsi ambavyo nilivyosema siku ya leo tutakwenda kutazama aina moja tu kati ya hizi aina nne ambazo tumezitaja kama dondoo, na kadhalika twende tukaone namna gani basi mtu anaweza kupata ponyo kutokana na mazito haya biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza tunasema as-sar'u al-udhawi, maana yake ni huyu mwanadamu kupata sar'i, kwa maana kuwa anaanguka na kuzimiazimia, lakini chanzo na sababu ni kutokana na infection katika sehemu za mwili wa huyu mwanadamu, ndizo ambazo zinazoweza kumsababishia mwanadamu akawa katika hali ya kuanguka na kuzimiazimia. Nini hiyo assaru ludhuwiyu? Tunasema huwa ibaratun an ziyadat shahnati lkahrubaiyat fi dimagh, nayo ni kitu kinachoitwa ibara, yani ni ibara maalum, ni tukio maalum ambalo linajitokeza tukio hilo kwa kuzidi kiwango cha umeme katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Yaani huyu mwanadamu ambaye ana tabia ya kuanguka na kuzimiazimia, sababu kubwa ni kuzidi kiwango cha umeme katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, kwa sababu kanuni ya mwili wa mwanadamu unatengeneza nishata, unatengeneza kahroba, yani unatengeneza umeme katika mwili wa mwanadamu, na umeme huo unatumwa ila dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu kila sekunde 12. Alafu kadhalika ubongo ule unatengeneza nishati yani umeme ule unatengeneza nishati katika ubongo wa mwanadamu. Baada ya sekunde 23 mpaka 24 ubongo nao utarejesha tena kile kiwango cha umeme katika mwili wa mwanadamu ili kutengeneza taka na kumfanya mwanadamu mwili wake kuwa unaweza kukunja na kukunjua, kwa maana usikakamae katika hali za namna hiyo. Sasa baadhi ya miili ya baadhi ya wanadamu huwa inafanya makosa wakati umeme unatumwa katika ubongo wa mwanadamu, badala ubongo nao kufanya kazi ya kurejesha ule umeme, unasheheni katika ubongo wa mwanadamu, mimma yahduthu khalala faj'ati fi khalaya alasabiyya fi dimagh, jambo ambalo linaweza kusababisha kupatikana kwa infection katika sehemu ya zile khalaya alasabi, maana yake katika zile chembe chembe maalum zinazoshughulika na masala ya nerves, maana yake mishipa ya fahamu fi dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu. Katika mazingira kama hayo, fayantaju anhu adamu tawazini fi ljismi kullihi, katika mazingira kama haya basi mwili utakosa utendaji wake uliokuwa bora, taarifa katika mwili wa mwanadamu zitakosekana tena. Mimma yuaddi dhalika ila duwarin shadid, ni katika tukio ambalo moja katika viashiria vyake inawezekana ikamfanya mwanadamu akaanza kuhisi kizunguzungu kikali kabisa, wa ghaliban sudaun wa tashannujat fil atraf. Lakini kadhalika vile vile inawezekana ikampelekea mwanadamu huyo akapata maumivu ya kichwa, lakini kadhalika na kukakamaa katika sehemu za atraf, kwa maana viungo al-atraf, na kusudia maana yake ni mikono na miguu. Inawezekana mwanadamu akapatwa na kukakamaa kwa viungo vyake katika mazingira kama hayo. Wa min thamma fuqdanu alwa'i, na kutokana na hapo sasa huyu mwanadamu inawezekana akaanguka akapoteza ufahamu kamil, bid'i daqaiqin, katika dakika kadhaa. Wa kama qala ba'du al-atibai an as-sar'i, na haya ni kama mambo ambayo yalielezwa na baadhi ya madaktari akiwemo Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi, Ibn Qayyim Al-Jawziyya, naye ameeleza haya kwa ufasaha mkubwa mno katika kitabu chake Tibu Nabawi. Lakini kadhalika kama hilo halitoshi, Yameelezwa na bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti katika kuyafahamu haya, nami nitakueleza biidhnillah tabaraka wa taala, ili utapoyajua haya na sababu zake na namna gani basi unaweza kufanya ili kupata ponyo biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Tunasema wa kama qala ba'du al-atibai ani sar'i, ni kama jinsi ambavyo alivyosema baadhi ya madaktari kutokana na suala la sar'u, kwa maana mtu kuanguka na kuzimiazimia, huwa irtibakun wa khalalun mufajaah kahrubai lmukhi, nayo ni sababu ya kupata mashaka, kusongamana, kujazana na kuleta infection kutokana na kusheheni kiwango cha umeme katika ubongo wa mwanadamu. Wa wadhifatuhu wa nubatuhu taati ala nawain, lakini katika hali ya namna hiyo umeme kazi yake na alama zake na utendaji wake huja katika hali za aina mbili. Tabdau fi marakizi lharaka, umeme huu huanza kuleta athari katika sehemu inaitwa markazul harakia, ambayo markazi inapatikana katika sehemu kuu tatu katika ubongo wa mwanadamu. Ikhwani, ndugu zangu, kuna sehemu kuu tatu muhimu, kuna marakiz muhimu sana katika ubongo wa mwanadamu. Kuna manatiki hizi. Mantika ya kwanza inaitwa mintaqatun hisia, inapatikana katika ubongo wa mwanadamu. Mintaka ya pili inaitwa mintaqatul harakia, inapatikana katika ubongo wa mwanadamu, na kuna mintaqatul munadhama. Hizi ni sehemu kuu tatu zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Hivyo sasa, huyu mwanadamu iwapo ubongo wake utasheheni kiwango cha umeme tena bila kurejeshwa katika mwili wa mwanadamu, utakwenda kuleta madhara makubwa katika mintaqatul haraki, sehemu maalum ambayo sehemu hii ndiyo inayofanya viungo vya mwanadamu viweze kufanya kazi katika utaratibu wa hali ya aina yake. Kwa mazingira kama haya, utaona mwanadamu sasa viungo vyake vinapoteza utendaji wake katika hali ya aina moja au nyingine. Na hii inakuwa kutokana na nini? Natija tataghayurat fizioloji, na hii ni sababu tu ya mabadiliko ya mwili wa mwanadamu. Yufqidu ma'aha almarid ihsasan wa shuurihi tamaman, lakini hii humpelekea mwanadamu huyu ambaye ana matatizo ya kuto maintain kiwango cha umeme katika ubongo wake, humsababisha mwanadamu huyo kukosekana kwa hisia au taarifa katika viungo vyake huyu mwanadamu. Na katika mazingira kama haya ndio utamwona mwanadamu mwili wake unadondoka, na hapa anakosa ufahamu, anafifitika, povu inamtoka mdomoni, anakuwa katika mazingira katika hayo bid'i daqaiq, kwa muda wa dakika kadhaa katika hali za namna hiyo. Fahamu ndugu yangu, wewe ambaye unatokewa na matukio kama haya, inawezekana una khalal udhui, una infection katika sehemu ya ubongo wako, hasa katika mintaqatun haraki. Katika mazingira kama haya tuna uwezo wa kuelekeza biidhnillah tabaraka wa taala nini sasa unaweza kufanya wewe mwenye mashaka haya, na Allah atakunusuru na kuondoshea athari na mashakil hayo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, nini sababu za huyu mwanadamu kuwa katika mashaka kama haya? Ndipo nataka nikuelekeze na insha Allah kisha twende sambamba kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala, uweze kuona namna gani basi unaweza kunusurika biidhnillah kutokana na mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sababu ya kwanza tunasema shahnatun kahrubaiyatun zaidatun atharat ala dimagh, ni mtu ambaye anayepatwa na tatizo la kuanguka na kuzimiazimia ni kwa sababu ya kusheheni au kujazana kiwango cha umeme uliozidi, ambao umeme huo unaweza kuleta athari katika sehemu hii ya haraki inapatikana katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Hivyo inaweza kumfanya mwanadamu kwa kusheheni kiwango cha umeme bila kurejeshwa katika mwili wa mwanadamu, inawezekana ikamfanya mwanadamu kuwa ni mtu ambaye mwenye tatizo la kuanguka na kuzimiazimia mara kwa mara. Twende, hii ni sababu ya kwanza miongoni mwa iddatul asbab, katika sababu ambazo zinaweza kumpelekea mwanadamu kuwa katika mashaka kama haya biidhnillah tabaraka wa taala. Sababu ya pili, ittirabatu fil qalbi wa adamu intidhami daqatihi. Kadhalika vile vile ni kubadilika kwa mfumo wa moyo, lakini kadhalika na kukosekana kupangika kwa mapigo ya moyo. Wewe ambaye kadhalika unakuwa na mtihani huo, tatizo la kuwa unaanguka na kuzimiazimia, moja katika sababu zake inawezekana kuparaganyika mfumo wa mapigo ya moyo, lakini kadhalika na kutopangika taratibu sahihi za mapigo ya moyo, imma yakawa juu sana mapigo ya moyo au yakashuka sana, ni moja katika asbabi ambazo zinawezekana zikakusababisha ewe ndugu yangu kuwa na tatizo la kuanguka na kuzimia mara kwa mara biidhnillah. Hivyo twende sambamba tukuelekeze ni nini kinachotakiwa wewe kutumia biidhnillah, na Allah tabaraka wa taala akakujalia kila la kheri, na Allah akakunusuru kutokana na mushkili huu kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Sababu ya tatu, nazifun hadun fi rahmi athna alwilada, ni mtu kutokwa sana na damu, hasa hasa kwa kina mama ambao wao wamekwenda katika suala la kujifungua. Anapotokwa sana na damu, basi ni moja katika asbab, katika sababu ambazo kwazo sababu hizo zinawezekana kumsababisha mwanamama huyu akawa anaanguka na kuzimiazimia. Ni moja katika sababu ambazo zinaweza kumfanya mwanadamu kuwa na tatizo la kuanguka na kuzimiazimia. Hivyo twende sambamba biidhnillah, tukuelekeze kwa hurma na utukufu wake Allah namna gani unaweza kufanya ili kunusurika na mashaka haya biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini sababu nyingine tunasema naqsul oksijena fi dimaghi, ni kupungua kiwango cha hewa safi ya oksijeni katika ubongo wa mwanadamu. Labda ubongo wa mwanadamu unakuwa haupokei kiwango cha damu inayotosheleza, kwa sababu tunafahamu kwa siku inatakiwa damu iweze kupita katika ubongo wa mwanadamu takriban lita 1000. Yajibu an tamurra fihi kulla yawm, ni wajibu ipite katika ubongo wa mwanadamu kiwango cha damu isiyopungua lita 1000 zipite katika ubongo wa mwanadamu katika takriban kwa kila siku, katika hali za namna hiyo. Wa illa takassala dimaghu an adai a'malihi, na kama sivyo, kama damu itakwenda chini ya kiwango, basi inawezekana ubongo ukashindwa kufanya kazi zake kikamilifu, na hivyo inawezekana mwanadamu akatokewa na mashaka kama haya. Na iwapo damu itakuwa inatembea mara kadhaa, damu huenda na vitu vinavyoitwa alhaemoglobina, maanake hemoglobin, kwa maana kiwango cha hewa safi, yaani kiwango cha oxygen katika ubongo wa mwanadamu, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa vizuri, kumfanya mwanadamu kunusurika na mashaka makubwa. Lakini iwapo kutatokea kitu kinachoitwa naqsul oxygena, yani kupungua kwa kiwango cha hewa ya oxygen fi dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu, ni moja katika asbabi ambazo zinawezekana kufanya we mwanadamu kuwa katika tatizo la kuanguka na kuzimiazimia. Biidhnillah tabaraka wa taala, tunataka tukuelekeze nini na nini kama utafanya biidhnillah, Allah atakunusuru na kuondoshea athari na mashaka haya biidhnillah tabaraka wa taala. Kadhalika miongoni mwa sababu irtifau darajat hararati ljismi, kadhalika vile vile ni kupanda sana kiwango cha joto katika mwili wa mwanadamu. Baadhi ya wanadamu miili yao inapandisha sana kiwango cha joto, ni katika miongoni mwa sababu ambazo kwazo lau kama itajitokeza katika mwili wa mwanadamu inaweza kumfanya mwanadamu kuwa na tatizo la kuanguka na kuzimia zimia mara kwa mara. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, tunataka tukuelekeze namna gani sasa wewe ambaye unatokewa na mashaka haya, nini unaweza kufanya ili kuweza kunusurika na hali hii biidhnillah tabaraka wa taala. Kitu chingine, isabatul insani bimaradhi sahaya. Sababu nyingine ni huyu mwanadamu kusibiwa na maradhi, maradhi ambayo yanawezekana yakapelekea utaratibu wa kukaukiwa sana na damu mara kwa mara. Inawezekana ikamsababisha mwanadamu Kuwa katika hali ya kuanguka na kuzimia zimia. Biidhnillah tabaraka wa taala, tunataka tukuelekeze nini ufanye kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, ili Allah akujalie ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sababu nyingine, al-abkhiratu saidatu min mintaqati al-maida, ni kupatikana kwa mvuke ambao mvuke huo utapanda kutoka katika tumbo la mwanadamu na kuelekea katika ubongo wa mwanadamu. Inategemea, inawezekana mvuke huo ukawa ni mvuke wenye asili ya joto, tunaita alharru, tunaita harru alyabisa. Lakini kadhalika inawezekana ukawa ni mvuke wenye asili ya baridi, tunaita alharratu arrataba. Kadhalika inawezekana ikapanda kutoka katika sehemu ya tumbo la chakula cha mwanadamu na kuelekea katika ubongo wa mwanadamu, mvuke ambao unaweza kuathiri kazi za ubongo wa mwanadamu na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa ni mtu ambaye anaanguka na kuzimia zimia. Biidhnillah tabaraka wa taala, tunataka tukuelekeze kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala nini ufanye ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, hizi ni miongoni mwa asbab, na biidhnillah tabaraka wa taala sasa nikuelekeze namna gani wewe ambaye mwenye mashaka haya nini unaweza kufanya ili upate ponyo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, cha kwanza fanya jitihada za maksudi kabisa upate kitu kinachoitwa arruman, komamanga. Na insha Allah biidhnillah katika darasa zetu zinazokuja pia tutaeleza miti 7 iliyotajwa ndani ya Qur'an, miti hiyo yenye ponyo ya ajabu katika maradhi yasiyopungua 300. Maradhi 300 katika miti 7 iliyotajwa wazi wazi ndani ya Qur'an inaweza kutibia kikamilifu biidhnillah. Tena min amradhi alfizia, hayo maradhi mnaita kibiology biidhnillah. Miti hiyo ni miti gani tutaeleza katika darasa lijalo biidhnillah. Usikose kufuatilia darasa zetu kwa sababu zina manufaa makubwa kwako wewe ndugu yangu na katika jamii yetu inayotuzunguka biidhnillahi alkarim. Turejee hapa katika darasa letu ili uweze kupata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kadhalika biidhnillah upate tunda linaloitwa arruman. Arruman ni tunda la komamanga. Tafuta makomamanga yaliyopevuka, kwa maana yaliyokomaa. Tafuta makomamanga 10, wewe mwenye matatizo ya kuanguka na kuzimia zimia. Lakini kadhalika ujitahidi sana upate maziwa halisi ya ng'ombe, na kusudia maziwa halisi ya ng'ombe. Kisha baada ya hapo upate zaatari. Lakini kadhalika biidhnillah upate kitu kinachoitwa habatur rishadi. Utatwanga habatur rishad, utachukua yale makomamanga 10 ya blendi vizuri vile vile na maganda yake, weka ndani yake maziwa takriban kiwango cha lita 1. Chemsha sana vyote kwa pamoja, ichemke sana mpaka ifikie mahala, pamoja na asali takriban lita 5 ya asali. Chemsha pamoja, ichemke sana mpaka ikauke, bakie asali pamoja na dawa. Ikishabakia katika mazingira kama hayo, utaihifadhi vizuri, alafu utakuwa unatumia wewe ambaye mwenye mashaka ya kuanguka na kuzimia zimia, utakuwa unatumia vijiko 3 asubuhi, 3 mchana, 3 jioni. Tumia utaratibu huo biidhnillah muda wa masiku 90, kwa maana kwa muda wa miezi 3 biidhnillah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala atakuonyesha maajabu makubwa mno kupitia utaratibu huo biidhnillah, nawe utapata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, usikose sana kufuatilia darsa zetu. Hii ni aina ya kwanza ya watu wanaanguka na kuzimia zimia. Kumbuka tumesema imegawanyika sehemu kuu 4. Sehemu ya pili ambayo tutakwenda kuiona katika darasa letu lijalo ni kitu kinachoitwa saruul jin, kwa wale ambao sasa wanaoanguka kwa kuwa wamesibiwa na mashaitani wa kijini. Hapa sasa usikose ili darsa linalokuja biidhnillah, ili upate kujifunza namna ya kujinusuru biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.